Moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Mange Kimambi kumuomba msamaha Mama Dangote. Sasa watu wengi wameweza kushtushwa na Mange Kimambi kuja katika ukurasa wake wa Instagram leo hii kuandika ambayo ameandika na kuwaomba Watanzania pia wamsaidie kumuombea msamaha kwa Mama Dangote. Sasa ni kitu ambacho kimewashtusha sana watu wengi, lakini humo ndani ameweza kuzungumzia sababu ambayo imempelekea yeye Mange Kimambi kuja katika mtandao wa Instagram na kumuomba msamaha Mama Dangote. Sasa kabla sijakusomea kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, usisahau kutusubscribe katika mitandao yote ya kijamii kama Bongo East ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kuposti picha ya Mama Dangote na kuandika ya kwamba Mama Dangote, sijajaribu kukusearch kama wiki mbili hivi. Jana nimejaribu ndo naona umenipiga block. Mama Dangote, miaka yote mimi huwa naharisha mdomoni ila hujawahi ni block. Nimejiuliza sana nimekosea nini? Imenichukua muda mno kupata jibu. Itakuwa ni ile posti ya kufutarisha yale matusi niliyoandika, ila Mama Dangote sidhani kama ulielewa ile posti. Sikukutukana yale matusi. Nilisema yawezekana King'ang'a anamwambia Dai akutukane hivyo wakiwa kwenye mizagamuo, na yeye anasema ila sio kama nilikutukana wewe au Esma matusi yale. Nilikuwa natolea mfano. Kama unaamini nilikutukana matusi yale, basi naomba unisamehe mama yangu. Haikuwa nia yangu. Naomba unisamehe. I feel really bad that umedhani nimekutukana matusi yale. Siwezi mrushia mama wa mtu matusi kama yale tena ikiwa hajanikosea chochote. Akaendelea na kusema kwamba nisamehe Mama Dangote, nimekosea. Nimekosa amani mno, maana kwanza kabla sijagundua why umeniblock, cha kwanza nilidhani labda unamu-expect King'ang'a na haupendi vile simkubali. Yaani nilitetemeka na kukosa nguvu, nikasema Mama Dangote kamkubali Zuchu mpaka kani block, basi nimekwisha. Nililia sana. Mama nililia sana. Mama ni unblock, sisi ni one team. Lazima tumuokoe kijana wetu dhidi ya yule mama mtu mzima hovyo na binti yake. Tusitengane tukapunguza nguvu, kijana atapoteza mazima. Ni unblock please. Jamani, kaniombeeni msamaha kwa Mama Dangote. Sasa kuna namna fulani hivi ambayo ukiangalia hii paragraph ya mwisho ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika, kuna namna ambayo Mama Khadija Kopa watu wanamshusha thamani kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambavyo vinamuhusu sana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz pamoja na side chick wake. Ukiangalia vitu ambavyo vinaendelea, hata posti ya kwanza ya Mange Kimambi kuhusu swala ambalo linaendelea la Zuchu pamoja na ex wake, alikuwa amemuita Mama Khadija Kopa majina tofauti ya kumshusha thamani yake na kama kumshushia heshima yake. Na sasa hivi tena ukiangalia tena ameweza kuandika kwamba mama mtu mzima ovyo. Na ukiangalia posti ambayo ameiposti side chick wa Diamond Platnumz, pia na yeye amemshusha thamani Mama Khadija Kopa. Sasa kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ni sahihi ambavyo watu wanamshusha thamani Mama Khadija Kopa, ni sahihi watu ambavyo wanaishusha thamani, wanaishusha heshima ya Mama Khadija Kopa. Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza Kupata zile update zote ambazo zinajili katika masuala mazima ya entertainment story, nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri. Sasa ukiangalia humu ndani, sababu kubwa ambayo Mange Kimambi ameielezea ya yeye kublokiwa na Mama Dangote ni ile posti ambayo alizungumza kuhusu siku ya kuftarisha ambayo Diamond Platnumz aliweza kufanya tamasha kubwa sana la iftari ambalo lilifanyika pale Superdome. Sasa baada ya ile tamasha kuisha, Mange Kimambi aliweza kuja katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ambayo ameandika, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviandika aliweza kumuhusisha Mama Dangote pamoja na Esma kwa sababu hatukuwaona katika lile tamasha. Sasa Mange Kimambi akaweza kusema sababu kubwa ambayo imepelekea ya Esma pamoja na Mama Dangote kususia iftari ya Diamond Platnumz. Akawa amezungumza mengi sana, unaweza kupita pale katika ukurasa wake wa Instagram na ukaona the way ambavyo Mange Kimambi ambao amezungumza. Sasa leo hii Mange Kimambi anawaomba Watanzania mumsaidie kumuombea msamaha Mange Kimambi kwa Mama Dangote. Sasa kama upo karibu na Mama Dangote ama kuna namna yoyote ambayo unaona ni sahihi ya kumfikishia ujumbe huu Mama Dangote kwamba Mange Kimambi bwana amenyanyua mikono na kukuomba msamaha, kwa hiyo msamehe. Sasa wengi tunamfahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye jeuri sana, na ni mara chache sana Mange Kimambi kuja katika mitandao ya kijamii kama hivi na kuomba msamaha, ni mara chache sana kwa Mange Kimambi. Sasa leo hii ameweza kudhihirisha kwamba yeye bwana si chochote si lolote, na japokuwa na mdomo wake ambao anauzungumza katika mitandao ya kijamii na machafu ambayo anayazungumza katika mitandao ya kijamii, ila ni mtu ambaye ana respect sana kwa mama ambaye ni mtu mzima, ni mtu ambaye ana respect kwa kila mama. So mama tu kwa sababu amezungumza kwamba so kwa Mama Dangote tu, ameweza kusema kwamba kwa kila mama ambaye ana mtoto wake, yani ana respect sana kwa mama kwamba hawezi kuzungumza maneno machafu na kuwatukana wa mama. Sasa kuna namna fulani hivi ya kujifunza hapa kwa Watanzania kupitia Mange Kimambi. Hey bwana, kuna namna fulani hivi ya kujifunza. Sasa ukiangalia paragrafu nyingine, kuna namna ambayo kuna vitu ambavyo vinaendelea katika familia ya Diamond Platnumz kati ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Mange Kimambi anaweza kudhihirisha kwamba kuna namna ambayo inaendelea kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba familia ya Zuchu, yani familia ya Diamond Platnumz, Mama Dangote pamoja na Esma, kwamba hawampendi Zuchu, na Mange Kimambi ameweza kulidhihirisha hilo kwa kusema ya kwamba sisi ni one team. Yani yeye pamoja na Mama Dangote kwamba ni timu moja, wasimame kumpambania Diamond aweze kuachana na Zuchu, atapoteza mazima. Sasa unafikiri kwamba penzi la Diamond na Zuchu, kwamba Diamond asipoachana na Zuchu ni kitu gani ambacho atakipoteza mazima kama ambavyo Mange Kimambi amezungumza hapa? Ama unafikiri kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wakiachana kwamba Diamond Platnumz ataendelea zaidi kwenda juu, ama ni kitu gani ambacho yani kitaongezeka kwa Diamond Platnumz? Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story, nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri. Unaweza ukapita katika ukurasa wangu wa Instagram pale Ramiri_45 ukanifollow tukashow love pamoja kama wanafamilia. Thank you, tukutane katika another story.